Kujibidiisha ni njia mojawapo ya kuleta maendeleo katika kuendesha maisha ya kila siku ambayo tunayaishi. Bwana, tushazoea kila siku tuna waoji wasanii au labda watu mbalimbali wajasiriamali, lakini kuna watu nahisi kama hawatendewi haki. Kuna hawa madirector ambao pia ni maproducer hawatendewi haki. Sioni mara nyingi wakiwa wanapewa chance ya kujua nini ambacho wanacho wanafanya. Tunaona tu watu katika movie wanafanya kazi zao, lakini hatujui nyuma kuna nani. Leo nitakuletea director fulani hivi ambaye atajitambulisha anaitwa nani, lakini sisi tunamfahamu almaarufu anaita Kabwabwa. Usisahau langu jina anaitwa Asha aka Mnyamwezi OG. Tunaendelea.
Vijana Power.
Habari yako?
Salama, habari yako pia?
Fresh Kabwabwa.
Naam.
Niambie.
Hapo.
Sure.
Sho sho.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Kabwabwa.
Emmanuel. Kwa hiyo kumbe Kabwabwa hilo ni la ukoo.
Jina kabisa naitwa Emmanuel Gaudios Kabwabwa. Jina la ukoo ni Kabwabwa na jina la kisanaa ambao wanapenda kuniita kama director ni KB.
Basi mimi nikajua unapenda sana ubwabwa ndo maana. Kumbe bwana ukoo.
Na inawezekana.
Da. Kabila gani?
Mimi ni Mhaya.
Okay. Tukija katika maisha yako halisi katika kazi. Hivi ulianza labda shule kuandika historia, kwa sababu ukiwa director lazima kuna masuala fulani unayapitia, labda kuandika hadithi, labda simulizi. Ilikuwaje? Hebu mfahamishe mtazamaji wa Vijana Power TV apate kuelewa.
Mimi kwanza kabisa hata nilivyokuwa sekondari nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili, na somo la Kiswahili nilikuwa napenda kwenye uchambuzi wa vitabu pale. Nilikuwa napenda sana, na kipengele kingine nilikuwa napenda sana kwenye kuandika mashairi. Kwa hiyo ulikuwa ukiniambia mimi niandike mashairi nitakuandikia verse. Yaani verse kubwa. Alafu kitu kingine ambacho kilinifanya mimi nikawa napenda sanaa na nikaona kabisa kwamba hiki kitu kipo, kuanzia mzazi wangu mimi ni msanii. Mzazi wangu mimi anaimba nyimbo za dini, japokuwa hajafanya kama ndio ajira, ila pia toka zamani ndio kitu ambacho alikuwa anafanya na ni mtu wa vijana.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye una direct kwenye musician, pia kwenye masuala ya movie, yani kwenye part yote movie, labda nikizungumzia serious movie na comedian unaweza ukafanya.
Mimi na direct serious, alafu na serious comedy, ila comedy kabisa ile hapana, mimi sifanyi.
Oh, okay. Ni nini malengo yako katika hii kazi ambayo unaifanya?
Malengo yangu mimi kwanza ni kuwa producer mkubwa, alafu na kusaidia watu wengine ninaofanya nao kazi. Niweze, unajua kwa sasa hivi unaweza kufanya kazi na mtu usimlipe kwa sababu unajua yeye anaanza na wewe bado hujawa mkubwa sana. Ila wakati unapokuwa mkubwa unatamani uwalipe hawa watu wote wapate ajira. Ili muda wanaotumia ule na wao wapate chochote, na mimi ndio furaha yangu, najisikia raha kuona watu wanapata ajira kupitia mimi.
Kabwabwa, kazi yako ya kwanza kuifanya mpaka mtu akaipenda akaweza kukuconnect kwa watu wengine ili mradi ukafanyia kazi zao, na pia najua unalipwa, uweze kufanya kitu cha bila faida yoyote, si ndio? Kazi yako ya kwanza ilikuwa mwaka gani na pia ulifanya kazi ipi?
Kazi yangu ya kwanza ambayo nilifanya mimi, tuachane na kazi ambazo nimeshirikishana na watu, tumeshirikiana na watu. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni movie inaitwa Taita, ambayo hiyo sasa sikushirikiana na watu, ila watu walikuja wakanisupport.
Ilikuwa ni mkoa gani, au hebu mkumbushe vizuri mtazamaji wa Vijana Power TV.
Ilikuwa mkoa wa Dar es Salaam. Nilifanyia maeneo yanaitwa maeneo ya Kitunda, Magole.
Nyingine ambao umefanya labda na wasanii ambao maarufu, labda wakina JB, labda wakina nani ambao umefanya nao, unaweza ukawataja mtazamaji ajue kujue kweli. Unaweza mtazamaji akawa sawa, kuna baadhi ya wengine wanaweza kawa wanakujua, lakini kuna wengine hawezi kujua, wanataka wajue yes, kweli huyu ni director na naweza nikamtumia kwenye sehemu yangu yoyote akanifanyia kazi yangu kwa usahihi.
Mimi cha kwanza kabisa huwa sishirikiani na wasanii wakubwa, yani nikamuita msanii mkubwa akafanya kazi yangu, kwa sababu kazi kisha kuwa nzuri inapendwa. Ila nilishafanya na mtu mmoja Haji, naye nilifanya naye kutokana na uhusika ambao nilikuwa na uhitaji.
Babaji.
Baba Haji, Haji Adam. Kwa ule uhusika nilikuwa na uhitaji, Nikaona yeye ana fit. Kwa hakukuwa na mtu mzima mwingine ambao nikaona naelewana naye anaweza kafiti pale. Ila kwa kawaida huwa napenda kufanya kazi mimi kama mimi, na naamini nikifanya mimi kama mimi bila kumshirikisha msanii mkubwa, basi kama nitapata jina au wasanii wangu watapata jina, watakuwa ni wao. Ila ukimweka msanii mkubwa wakati mwingine, ina maana hata movie ikiwa nzuri, anahesabika yule msanii mkubwa uliyomweka.
Okay. Unalizungumziaje sasa hivi soko la sanaa ya Tanzania? Kwa sababu tunaona yes, kuna madirector wengi, maproducer wengi na vitu wanavyovifanya kwa baadhi yao tushazoea wasanii wale wale wa kila siku. Hawainui wasanii ambao wako wadogo underground, but wanachukua tu wasanii ambao ni wakubwa. Hii sasa hivi unazungumziaje soko la sanaa?
Naomba urudi kidogo, sijakuelewa.
Unalizungumziaje soko la sanaa kwa sasa hivi Tanzania? Kwa sababu tunaona sasa hivi kuna maproducer wengi, madirector wengi wanafanya tu na wale ambao washakuwa maarufu. Tunazungumzia kina Wema Sepetu, tunazungumzia na wengine kina Jacqueline Wolper. Je, kwa nini hawachukui hawa wasanii ambao wako underground?
Kwa sababu wao sio madirector bora. Unajua unapokuwa director bora, director mzuri, huangalii jina la mtu. Unaangalia kumtengeneza mtu aje kuwa na jina. Ila ukitegemea watu ambao wameshatengenezwa, wewe sio director mzuri. Wewe ni mtu ambaye unapita kwenye njia ambazo madirector wazuri wameshazitengeneza. Kwa hiyo mimi naona kama kweli ni madirector wazuri, watumie hata wasanii wa kawaida wa chini ambao unaweza ukafanyisha kazi na ikawa nzuri na wakapata majina pia.
Vijana Power.
Kuna madirector ambao mimi naamini wapo Bongo ambao hawategemei mastaa, japokuwa wanatumia mastaa. Ikiwepo Ray Kigosi, alikuwepo marehemu Steven Kanumba, wapo na JB kwa kiasi, kwa sababu wanaweza kumchukua hata msanii mdogo wakamfanya akawa mkubwa. Hawategemei mtu mkubwa tu. Kwa hiyo ukiangalia hata wasanii wengi waliotoka wametoka kupitia migongo hiyo.
Okay, je, mtu akitaka kukupata, kukutafuta labda na kazi yake, unatumia labda social media au labda namba ya WhatsApp, unaweza ukamtajia mtazamaji apate kukufollow?
Kwenye WhatsApp namba yangu ambayo naitumia ndio hiyo, ukipiga napatikana 0656 027 627.
Kwenye social network?
YouTube KB Movies Tanzania, utapata movies zangu zote. Alafu Instagram Emmanuel Kabwabwa. Kwa hivyo Facebook Emmanuel Kabwabwa.
Hadi kwenye Facebook haina noma. Hii ni Vijana Power TV na umeweza kumsikia director Kabwabwa almaarufu ndo jina lake.
Vijana Power.
Naitwa Asha na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment.